Ni tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2018. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online kwenye meza ya Stories za Town. Jina langu naitwa Given Mashishanga, lakini shukran kwa Vodacom ambao wamekuwa pamoja nasi muda wote wakati wote. Ni Vodacom pekee wanakwambia pesa ni M-Pesa. Wanakwambia unaweza kununua bidhaa yote bila makato yoyote mahali popote endapo tu utakuwa unatumia mtandao wa Vodacom. Shukrani kwa Vodacom kwa ofa zao hizi. Lakini katika stories za town siku hii ya leo bwana, story hapa inamhusu mwanadada Pretty Kind. Baada ya kufungiwa kufanya sanaa kwa miezi 6 na naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza kutokana na kupiga picha za nusu utupu, msanii wa filamu bwana huyu Susan Michael au Pretty Kind ameibuka na kulia maisha magumu kwa kuwa hana kazi yoyote anayoifanya na inayomuingizia kipato. Bana Pretty Kind alisema kwa sasa maisha yamemuendea kombo na amekuwa omba omba kwa ndugu jamaa na marafiki, kwani alikuwa akitegemea sana kwa kila kitu. Sasa suala la kufungiwa limeharibu kila kitu na limeharibu mfumo mzima wa maisha yake. Pretty Kind alisema kwamba kiukweli nimenyooka. Licha ya kwamba ni siku chache tu tangu nimefungiwa, lakini bado nyingi zinazonisubiri. Maisha yamekuwa magumu mno. Naishi kwa kusaidiwa na ndugu, kwani kibaya zaidi, kabla sijafungiwa fedha zangu zote zilitengeneza filamu ya video ambapo nilibaki sina kitu, na hivi niko tu na bahatisha bahatisha maisha, maana nilitegemea sana kwa kila kitu. Alisema Pretty Kind kwamba pesa zake zote ambazo alikuwa amekwisha kuziingiza alitumia kwa ajili ya kutengeneza filamu, lakini mpaka sasa amefungiwa kazi na amefungiwa kufanya kitu chochote mpaka baada ya miezi 6. Okay, hiyo ndio story ya town siku hii ya leo. Ilikuwa na mimi Given Mashishanga, lakini shukrani kwa Vodacom ambao wamekuwa pamoja nasi. Zaidi ni kukumbusha usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Global TV Online, kutufollow kupitia Facebook, Instagram ni Global Publisher, Twitter Global Habari. Vile vile unaweza ukapakua application yetu Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS, ili uendelee kufurahia habari nyingi zinazoendelea kupitia hapo. Asante, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Bye bye.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.